Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Ama kweli mnayaona leo, lakini nawaambia nini? Maisha yangu movie, mi mwenyewe director. Habari ndiyo hiyo. Yaani kama ni mimi mtaniona na nitazidi kuweko. Kwa hivyo mukinuna mubast. Hey, imekula kwenu. Yaani mimi ndio niko, sipangwi na wala sipangiwi. Habari ndio hiyo. Yaani unavokuja ndivyo ninavyokukaribisha, jilete mwenyewe. Hata kama tuko huku lakini kwa perfume hii 15,000 una njaa nana jamani, huna hata haya. Nilikuomba perfume? Mi nilijua kwenye bagi lako mbeba nini. We mwenyewe ulikuja na dhiki zako kununua samaki pia huwezi, ukala biriani ukaondoka. Kwa hivyo nikome, siko ligi yako. Ungesema nikupe samaki pia ningekupa bure, si shida zangu. Nikome bibi we, na musione sina watu Qatar. I have a lot of people there. Sasa hii ache iende ikaangaliwe mpesa ngapi, njue bei nkutumie. Basi ndio maanake sikukuomba perfume mimi, ulinipa mwenyewe Swabrina. Eti ho, ngoja nikupe na wewe hii kidogo unikumbuke. Na nilivyokuuliza shilingi ngapi ungeniambia bibi, ngelipa zengine nilizokuwa nataka. Ati 15,000 moja ungelileta, ati nitakuletea boksi, una wazimu. Utakao uangalie vile utanunua nini, simiti ujenge kwako, uangalie wanao, ama utakao mnunulie Digida boksi zima. Kani nilikwambia sijielewi? Mimi si wale watu wa kupewa naombaomba product. If you know, you know, uliza uambiwe. Musinione kwenye mitandao nkipiga kelele mukaona sijielewi. Alafu njoo nkuonyeshe dressing yangu uone zile perfume miwa nazo. Vile huku niko kwa watu tu. Chi, Swabrina Matiti. We, dressing table yangu ndio hiyo, we uogopi? Hata yanuka, wewe mwenyewe ulishindwa kula samaki 1,000, utanunua perfume 15,000? Hebu get a life bana. Chi. Ah, nimepata hiyo perfume jamani, naambua 15,000, kumbe perfume ni 30 rial. We uogopi hilo Swabrina, tafuta maisha shenzi we. Katika watu wenye perfume pia we utajieka una perfume. Ha, kama kweli hizi zenyewe labda ndo aziona kwangu, umefunguliwa na maboksi. Yaani we ukileta danga wanangu huko maa, ngoja pia tuwaonyeshe yale madanga yako. We uogopi, timchimu siogope mama yenu perfume kama, yaani si shida zake. Cheli alilipa 7800 nakumbuka hivi. Je, yeye ati alafu atoe shilingi 15,000, si ndio wao zawadi watu na mijititi yake ile, hujui ana nini, matiti makubwa kuliko mwili, matiti makubwa kuliko mwili. Mimi my friend Swabrina Qatar, huwezi niambia kitu, mi najielewa, na nikitaka kukuregesha wewe ndo nitakuregesha. Nakwambia ukweli, nikitaka kukuregesha nitakuregesha wewe, lakini mi muda huo sina, mi si hater. Matiti kama mlango wa feri. Ndiyo, usingemlipa kwani ulimtuma? Na video na nitaiweka. Tajiri huo. Tajiri ajitangazi. Si ndio hiyo? Swabrina yule con lady alikuwa ni watu mabaya. Sasa angalia, ukitaka kujua tu vile upendwi, jilete hapa, na yuko hapa yoangalia, asikutambie mwanzo nina stori yake. Utanipa stori nyuma pazia.
Mambo zenu, nimetoka kuamka, so don't mind my voice. Sauti yangu inakuwaga nzito nikiwa nimetoka kuamka. Sasa mi nakuuliza wewe Digida, kwa sababu wewe umemkalia kooni Swabrina, wakati Swabrina yeye sio makosa yake, makosa ni ya kwangu mimi.
Ambapo mimi nilivyomwambia alivyoenda Kenya, alivyomaliza harusi yake, badala atafute mahali aondoke, alikuja kwako kuja kupromote pesa yake, ukatoa na zawadi ukatoa. Na ni ukweli mpaka waonesha na ushahidi kwa ni kweli marashi alikuletea. Sasa kama sasa hivi uweze ukagoogle na bei, mbona wakati ule ule kumuuliza haya marashi bei gani? Kwa sababu kuna bei ambazo wewe huwezi kupaka marashi yake, na yeye kutuonesha dressing yako imejaa marashi ya ghali. Kila mtu kwenye kabati lake kuna nguo ambayo haivaliki hivi hivi. Yatafutiliwa siku maalum, kama kuna harusi, kuna party, kuna sherehe sehemu, ama labda kuna mtoko wa maana, mtu akavaa akatoka. Ndio unaona kama hayo marashi yako. Maana marashi ukiangalia yote machupa yamejaa. Nikuulize, unapakaga masaa ngapi ya marashi yako? Kuna siku unaweza ukapita mwenyewe una habari ukapigwa na kijasho mpaka ukamwambia mtu, subiri hata dukani pale nini marikiti kuna yale marashi ya kujaribiwa, hata kilisti upunguze hayo majasho. Sasa naona labda Swabrina alikupata katika enzi zako zile za kunuka kikwapa, na kupata hicho kidude kidogo akustiri. Wewe mama mtu mzima, tukikuacha udhalilike utastiriwa na nani? Si ndo watoto wako? Alafu wewe kumwambia Swabrina tafute maisha, wewe maisha yako umeanza kuyatafuta tangu na miaka 10 mpaka sasa hivi hujapata, unapata tu madaktari, unatoka huku hospitali hii ukienda hii, ukitoka hii, kumaliza vitanda tu magodoro huko hospitalini. Shida yako nini? Wamtukana Swabrina kwa lipi? Wajifanya wadau, watafuta mavideo ya tangu sijui 1920 huko kati umeanza kuhongwa hongwa vimarashi, maana wewe ukihongwa chochote leo unapewa unaonesha kwenye nini, maana wewe ni mshamba wa fadhila. Nikuulize, wafikiria wewe mtu, kuna mtu ana marashi zaidi ya hayo yako, kia yona haya kwako una kambe mchezo tu. Alafu Swabrina kukupatia kuna kuangalia hata kama hii ya 1 real ulitoa hukutoa, umepaka mpaka yakaisha haujapaka. Kichupa cha juzi tu kimeisha. Haya kwako yote yamejaa kwenye dressing, mbona sikuelewi? Alafu nikwambie tu, Swabrina ni mzima na yuko nchi za watu anatafuta maisha yake. Wewe uko kwenu huko unahangaika madaktari hawa, hujulikani na rasa zako 12 zisizojua kusokoteka. Maana unabitwa kama mtungi wa pwani nini, mtungi wa maji, lakini dreading 12. Wewe ujiulize jamani, una makasoro tele tele watakaotukana mama mtu mzima. Sasa nakwambia hivi, mkome Swabrina, maana kila ukimtua Swabrina jina anaja kukuvaa mimi. Kwa sababu mbona hunidari mimi? Wewe wasema mimi na yeye hashimami, mimi na tujuana, mimi na yeye hatujuani ndugu yangu. Kuzaliwa Bamburi ama kuishi Mwandoni ama kuishi Kisauni, kuanza makampeni yako kutafutilia watu kura wakati wewe mwenyewe kula kwako mwenyewe wapata kwa shida. Haimaanishi mimi na yeye tujuana. Wewe kujua ukoo wangu hainibabaishi. Digida, tafuta mahali ukae, uangalie watoto wako. Hawa watoto wako, huo mtoto wako wa mwisho sijui umuita nani, huo mtoto wa kiume Abu, sijui Abu, ulimzaa na miaka mingapi ajuza yeye umekaa kama kitabu cha nini tusoma historia za Kiislamu kwenye nini, mama mtu mzima aliyopata mtoto wakati umri wake umekwisha. Ajuza wewe. Usoko ukafikiria hao kina Chimami siku akipata waume wakistirika utalia wajukuu. Wewe hujapata hata mjukuu mmoja kidogo kamtemea mate kifuani, mwanangu ukikua uje unisaidie. Hao kina Chimami wa stress tu siku akipata wajukuu hawajui nyanya yao watakuja kuwalea vipi. Maana mama unahangaika wakati wewe viungo vyako vinaenda na maji. Si ukae kidogo hawa watoto wako ujue kidogo wajue pia sisi tuna bibi ndani ya nyumba. Uabu mpaka hata hajabale hajakutia watoto mimba utajua kama utakuwa mzima eh. Ama unaringia sasa hii uhai ambao hujulikani utakuja katika saa ngapi. Hebu jistiri bwana. Unamwambia Swabrina kaa utafute maisha, get a life, kwa sababu perfume hati umekwenda kuigoogle alafu watu walivyokuwa hawana akili wanakuja kukujazia comment. Hiyo ni 1050 ya Qatar Riyal, mpe mtu kama unaweza. Wewe mwenyewe ukiitiwa shilingi 10 tu nyumbani unasema mimi mwenyewe nimesugua ukuta, mwenyewe sijalala nimekesha. Hata mtu mpaka kukununulia hata kama ni mkate, hata kama ni chai kikombe kimoja akakuletea ukanywa, shukuru. Kuna wengine hawawezi. Digida, mimi nakushangaa na kuna kama kibwengo wewe. Na kuona kama kibwengo unatafuta siku za kufana midomo ya watu tu, maana unaingilia mpaka wafu na walokuwa wazima. Wakati wewe mwenyewe unaisha vipande vipande, akatopeo usonyeshwa na mvua ukasha mwili. Una shida gani Digida? Watoto wanalingana na wewe, wanalia na wewe tu, wanalia na wewe tu, wanalia na wewe kwa sababu gani? Kwa uzuri gani ulionao wewe tukasema labda katika enzi zako ulisumbua? Get a life, mtu amekuja nyumbani ameolewa, wewe ulivaa lini vele na hujulikani utavalishwa na naye na utalivaa vipi hilo vele? Hata basi upatiwe hata ile advertisement ukwenda kuvaa maborero tu, ukivaa vaa manguo ambapo mtu watu 9 weza wakaingia ndo waringia nao mjini. Wataka nini labda kwa mfano? Maana umekwenda kumvaa mdada watu maskini, ugomvi wangu kamera kuvaa kama kwake, kwa sababu watu wanajua kuishi pamoja. Kugombana si jambo la siri, watu wagombana na wakawa sawa. Na mimi mfano wangu wa kuigwa Swabrina tunateta, lakini mwenye kutoa ni mtu wa nje, sio sisi wawili tunaokuja kutoa. Hata kama kuna mtu amwambia, lakini wajua kabisa hawa ni watu, siku utakuja kuja kumbuka ni wakija wakiongea wakikaa sawa. Sasa wewe umekwenda kuubalia ugomvi wangu na Swabrina. Sasa kwa taarifa yako, akikujibu Swabrina na kujibu na mimi nikuoneshe kuwa haunishindi na wala hunizidi chochote.
Umepewa perfume, umepewa mama, jamani leo nimekupata katika hali yako mbaya, unanuka. Kwani Digida sijua wewe unanuka nani? Labda wanaokudanganya ni hawa wanao wakikunusa hivi. Wanakaa wanajikaza pua we. Kwa sababu wajua labda mama yetu kumwambia kitu kama hicho haifai. Alafu tena mwenyewe atakwambia saa ngapi wakati yeye wafaa kuinua kuoshe. Yuastahimili tu. Watu na mambo yao mengi bwana. Sasa kwa taarifa yako, ajuza uliopata watoto katika umri wa kutisha. Nakwambia hivi, kaa ungoje kina CHIMAMY au sijui na kina nani, maana kujibandikiza watoto wasiokuwa wako na kujisifia. Nyinyi mkinitukana wao waja kunisalimia, tujue kukusalimia kama nani? Kama nani? Tafuta mahali umri wako umekwenda, ujulikane utaondoka saa ngapi, watoto wako watakuja wataangaliwa na nani. Tafuta mahali utulie. Kina CHIMAMY tafute waume waweze kukuletea wajukuu ukawalelea. Wewe mwanae sijui abu haja apate mke, haja aoe akuletea wajukuu. Hivyo ndio vitu vya kuringia navyo, si kuja kuringia vitu vya dunia. iPhone kila mtu akitaka anapata. Hayo mavazi unaoringia, maperfume, marashi, sijui nini, mtu akitaka yuapata. Bora uhai na uzima. Sasa wewe ringia uhai na uzima, usiringie vitu vya dunia. Hata kuwa mshamba wa fadhila, umekuwa kambe, unapata vitu kubwani, umekuwa bwenyenye wewe. Mbona sikuelewi? Unakuja kupata vitu wewe, tatizo lako unakuja kufaidika ukubwani, utotoni umeshaadhirika sana. Yaani umebinua, umepiga misamba sana. Maana tangu uanze kusikika habari zako wewe tangu miaka 10, hata nasikia ulitoka bikira tangu na miaka 5 ndugu yako. Lazima utatizike. Na mpaka umefika umri huo bado hujapata mahali ukatulia. Bado unahangaika na binadamu. Shida yako nini? Hebu tafuta mahali urelax bwana. Si wenyewe tumechoka nafsi zetu, nayo pata kutakuja kutuongeza uchovu. Basi nakwambia utapita, jifanya mimi maisha yako mwenyewe sinema. Na mimi mwenyewe ndio director, basi sasa mimi ndio kamera, lazima nikiwasha.
Assalamu alaikum again. Wajua sometimes sitaki kukujibu, lakini nakuta kama ambao nakuonea, kwa sababu mi nina maarifa mengi na akili nyingi na ideas nyingi, nafanya mambo mengi. Mimi siuzi abaya peke yake. Kwa nini nisikupe na wewe a piece of advice mbili tatu, ukafocus na mambo yako? Umeona pale pale ulivyokuwa chekesha chekesha uko hospitali, sijui fanya hivyo fanya hivyo fanya hivi, kidogo ulikuwa pata kiki, kidogo pata followers, kidogo watu wakuelewa. Lakini kutusi leo, mtusi huyu, kesho mtusi huyu, kesho kutwa mdhalilishe huyu, kesho kutwa mtukane huyu, tena matusi ya uongo, tena matusi ya kuongeza ya bandia. Mimi naweza nikakwambia kitu chingine, hutanipata tena nikikutukana, ila nitakwambia focus, wacha macho ya right na left. Kuna watu wanalia kwa ajili ya hichi kiumbe, kwa hiyo wewe focus. Mi huwezi kunifika ndugu yangu, labda ulowekwe ndo upate.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.